Kaona kama nimshtue kidogo. Unaona? Yaani ikaja kabisa, shh, yaani, nikamnyanyua hivi alafu mwepesi ni shh, akaja sasa nikatoka nimsalimie. Unaona? Lakini nikasikia tu naambiwa tu usimpige, mwachie. Nikamsukumia kitandani namna hii. Nilipomsukumia kitandani nikasikia kimbia. Na washirika mnakaa mnafanya michezo, mnataniana taniana matani ambayo mimi niite ya kipumbavu, yamepelekea kuwafanya watumishi kumomonyoka. Somo la maadili, maadili yamemonyoka. Mama aliinama kama anachukua kitu fulani hivi, unaona? Sasa kijana mshirika, mama alivyoinama namna hii, kijana akaenda akamtekenya hivi, mama inama akamtekenya namna hii, alafu mama hey, hey. Alafu akacheka. Unatekenya na mshirika alafu unacheka. Dishi limeyumba. Hilo dishi limeyumba. Dishi la kiroho limeyumba. Kwa semina hii Mungu akurudishie maadili na mapenzi na nguvu na wivu wa Mungu ukae kihalisia ndani yako. Yaani unatekenywa na mshirika alafu unacheka. Unatekenywa. Umebakiza nini kama sio kulala naye? Au lishalala naye? Ndio maana unachukua mazoea kiasi hicho.
Asifiwe. Naitwa Glory Michael, unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yasio na sababu. Kuzoeana na watendakazi, kuzoeana na washirika. Mnakaa mnafanya michezo, mnataniana taniana matani ambayo mimi niite ya kipumbavu, yamepelekea kuwafanya watumishi kumomonyoka. Somo la maadili, maadili yamemonyoka. Siku moja mama mchungaji, nisimtaje wa mkoa gani kwa ajili ya heshima ya mkoa na utumishi tu kwa ujumla. Sasa mazoea na mshirika wanaongea, wanaongea, mama yuko na mume wake wanatembea. Katika kutembea hivi sasa mama aliinama kama anachukua kitu fulani hivi, unaona? Sasa kijana mshirika, mama alivyoinama namna hii, kijana akaenda akamtekenya hivi, mama inama akamtekenya namna hii, alafu mama hey, hey. Alafu akacheka. Unatekenya na mshirika alafu unacheka. Dishi limeyumba. Hilo dishi limeyumba. Dishi la kiroho limeyumba. Kwa semina hii Mungu akurudishie maadili na mapenzi na nguvu na wivu wa Mungu ukae kihalisia ndani yako. Yaani unatekenywa na mshirika alafu unacheka. Unatekenywa. Umebakiza nini kama sio kulala naye? Au lishalala naye? Ndio maana unachukua mazoea kiasi hicho. Wewe si mzazi. Kwa hiyo kijana, hata kama ni mzee kakuzidi umri, Mungu aliyeweka mafuta ndani yako, wewe ni mzazi, wewe ni kiongozi. Umeyatoa wapi hayo? Umeyatoa wapi? Inakuwaje? Ilipigwa sifa, ikapigwa sifa na miziki yetu ya sasa hivi. Mungu tusaidie. Pigwa mziki, mdundo, mdundo, kanisa zima linachemka. Mama kaenda kashika ukuta. Hivyo shika ukuta, kiuno kikabaki nyuma. Mungu turehemu. Na hivi ana mwili mwili kidogo wa kujazia. Kilichoendelea huku nyuma, mama kaanza kuvingisha, mama kaanza kuchanganya. Ndugu zangu, hiyo ni chinja chinja katika ulimwengu wa roho. Unahitajika kuwa na moto wa Roho Mtakatifu ili lolote linalokuja la kutaka kuyaathiri maisha yako likukute una ulinzi, una ukuta wa kimungu, una majenzi ya kimungu. Acha mazoea kwamba tunaenda na kisasa, tunaenda kileo. Naenda kileo. Naenda kileo. Hujui maana ya kileo? Kileo it mean kilevi.
Dunia imewalevya watu. Eti tunatumika kisasa. Kisasa. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukisasa mmeutoa wapi? Moto unahitajika sana. Mungu akusaidie. Pasipo moto hakuna injili ya kweli. Agano Jipya lilianza kwa moto. Mathayo sura 3 fungu la 11 na 12 na Matendo ya Mitume sura ya 2 fungu la 1 hadi la 5. Pasipo moto hakuna injili ya kweli. Kumbuka Agano Jipya lilianza na moto. Agano Jipya lilianza na moto. Huo moto hatuna budi kuuendeleza, kuuwasha. Mungu alipotaka amtumie nani kutafuta kisa ili katika yeye kwa nguvu zake Mungu zilizo ndani ya Samsoni ajilipize kisasi, walikosekana. Ndiposa kwa uwezo wa Mungu Samsoni akakamata mbweha 300. Sasa walimu wa theolojia mtaniambia, nitauliza baada ya kipindi hiki mniambie, hivi aliwakamataje wale mbweha 300? Nani alimsaidia? Alafu akawafungia moto kwenye kila mkia wa mbweha, alafu akawaachia wakaelekea kwenye mashamba ya ngano za Wafilisti. Na mbweha hawakukosea, wakaenda kwenye yale mashamba ya ngano wakapigiza pigiza mikia kana kwamba wanataka kuzima, kumbe moto ndio unawaka. Mashamba yakateketea. Wakakaa chini wenye mashamba wakajiuliza ni nani? Wakasema Samsoni. Wasijue kwamba Mungu anamwandaa ili alipize kisasi. Lakini leo Mungu hatatumia mbweha. Mungu ana watumishi wake, anahitaji moto wake ndani ya kila mtumishi. Hata unapoondoka kwenye semina elekezi hii, uondoke na moto popote utakapokuwa, moto wake, vinyamkera, majini, mizimu, uchawi, kila aina ya vichaka na madanguro ya wake moto yateketee, ili kazi ya Kristo isimame na watu wote waseme amen, kazi ya Mungu inaendelea. Pasiwe na ubaridi mahali ulipo. Ulipo paonekane pana utofauti, pana utofauti. Mungu amekupaka mafuta kukutofautisha na wanadamu wengine ili yeye atukuzwe na kazi yake isonge mbele. Na hila za adui ziko nyingi sana. Unajua ni rahisi sana kukimbia kitu kinachoitwa jaribu. Jaribu kisha liona, kisha lisikia, ni virahisi kusema hili hapa hapana, ngoja nikimbie. Lakini Wakristo wengi, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, mitume, manabii, wachungaji, maaskofu, kuna kitu kinaitwa hila. Hila. Wengi wa Kristo kwa ngazi zao wamenaswa na adui kupitia kitu kinachoitwa hila. Hila ni jambo ambalo litakuja katika viwango vya unavyovipenda wewe, unavyovitamani wewe, unavyovihitaji. Na adui anakuja kupitia mtu wa karibu, mtu wako wa ndani. Lakini usijue kwamba ni nini hila. Utakapokuja kushtuka baadaye, ulishaingia kwenye 18 na ameshakulipua. Hila. Na Mungu akusaidie, awashe moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, ili hata baada ya semina hii elekezi, kama kuna namna vimelea vya mila vilikuwa vimeshaingia ndani yako, ule moto uende uviunguze, uviteketeze, ubaki salama. Unaposimama madhabahuni uwe ni kioo cha Mungu. Watu wanapokuangalia madhabahuni wamuone Kristo, waone neema. Na Mungu akutumie katika karama, vipawa, ishara, maajabu na miujiza. Ni hivi, inawezekana kuomba na vikaombeka, inawezekana. Lakini hila za adui zimepelekea hata ukiweka mkono mafua hayatoki, hata ukiweka mkono chochote kile kinabaki kama kilivyo. Mwisho unabaki na utumishi wa mazoea.
Haujaitwa uwe na utumishi wa mazoea, ila hila za adui zinataka kukurudisha kule. Lakini ni maombi yangu kwa neno hili, moto wa Roho Mtakatifu wake ndani yako, ili utumishi wako uwe wa tofauti na mtumishi mwingine awaye yeyote. Maana kila aliyeitwa na kuingizwa kwenye utumishi huu ana ile neema ama ana kusudi la Mungu ndani. Ni hivi, wewe sio wa kushindwa, wewe ni wa kushinda. Narudia na kazia, kama ni nyundo basi nagonga. Wewe sio wa kushindwa, wewe ni wa kushinda. Haleluya. Wacha niongee hili. Naweza kaa kama ni sentensi ya ukakasi, lakini nakufundisha, naongea na watu wazima. Ni hivi, wewe sio wa kushindwa, wewe ni wa kushinda, si ndio? Halafu wewe ulishashinda tangu siku ile unatungiwa mimba. Mbingu zilipokubali kwamba utungiwe mimba tumboni mwa mama, uitwe mimba, uitwe mtoto, ukazaliwa. Sikiliza, wakati ule siku mimba yako inatungwa, haukuwa peke yako. Waliondoka majeshi mamia, maelfu kwa mara moja, wakitoka katika mfuko wa baba wanakimbilia kwenye mji wa uzazi, ili wale wa kwanza watakaweza kuingia mahali pale. Alafu ule mfuko ukafunga, ule mlango wa kizazi ukifunga namna hii, wale waliofungiwa nje ndio mwisho wao, lakini walioingia ndani wakatungiwa mimba, halafu akaendelea kukua tumboni mwa mama mpaka kuzaliwa, na leo hii upo. Kumbuka, uliwashinda wangapi? Kisayansi inaonyesha kwa mara moja wanaondoka watoto ni maelfu, wanakimbia kwenda kwenye mji wa uzazi, ili ya kwamba mmoja, wawili, wanane watakaoingia kwa mkupuo, hao wanaitwa mimba, na baadaye watakuwa ndani ya tumbo, watazaliwa. Mliingia wangapi? Mlikuwa mnashindana na watu kadhaa, maelfu. Uliziminya mbio si kawaida, ulizifukua mbio kama kuna vumbi mpaka na vumbi lilitimka, ukawahi ukaingia kwenye mji wa mama pap, mlango wa uzazi ukafunga namna hii, alafu wewe ukakaa ukaendelea kukua kwa neema, kwa ramani ya Mungu. Wenzio walifia huko mpaka leo hawajulikani ilikuwaje na vipi, lakini wewe kama Mungu alikuwezesha ukashindana na watu maelfu ukawashinda, inakuwaje leo Mungu huyo aliyekushindia asikushindie hata sasa? Na kuombea heri Mungu akupe kushinda katika makumi elfu ya hao wanaotaka kutakia mabaya uanguke. I tell you, hautaanguka, utasonga mbele, wewe ni mshindi kwa jina Yesu. Pokea neema ya kushinda. Haleluya. Usikuchanganyie habari. Wewe unajua wewe haujasoma, wewe unajua wewe huna mali, wewe unajua huna akili. Yaani wewe akili ulizonazo mpaka na za kukopesha unazo. Mtu asikuchanganyie habari. Haleluya. Kama ulishinda siku ile, dada, ulikuwa unakimbia ukaingia alafu ukafunga na mlango. Wenzio ukawafungia kule, hawajui hata sura zao. Alafu leo mtu anakuja anakuchanganyia tu habari. Unahitaji moto wa Roho Mtakatifu ili kukusaidia haya ninayokuambia yakae sawa sawa ndani yako. Jina la Bwana nalibarikiwe. Zamani kulikuwa na hizo redio baba, kulikuwa na hizo redio za mkulima, ukitaka kuisikiliza mpaka uvute nini? Area. Ivuta area alafu inaanza kunasa mawimbi, si ndio? Frequencies zinakaa sawa sawa. Mawimbi inanasa, eh? 277. Unavuta. Zikaja baadaye wakaziboresha zikawa na area mbili, unavuta huku unavuta na huku, alafu mawimbi yanakaa sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Hata mende ili afuatilie chakula kiko wapi, huwa kuna area. Hizo area zinaanza kusense mabaki ya wali yako wapi, alafu mende anaelekea kule. Hasa kama mdudu huyo mende ana uwezo wa kusensi, sembuse wewe ambaye umeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura ya Mungu, akili yako ni akili ya kimungu. Kinachotakiwa tu ufanyeje? Uvute area. Uvute nini?
Wachungaji, viongozi wangu, mvute nini? Tuvute area. Shika hivi, shika hivi, shika hivi. 1 2 3, vuta twende. Shap. Haya, shika na kushoto. 1 2 twende. Shap. Haleluya. Yaani ukiondoka hapa ni kunasa tu mawimbi ya Roho Mtakatifu, habari za kimungu ndani ya moyo wako zinaendelea. Mawazo yako, maneno yako, matendo yako yanakuwa na nguvu na unakuwa na kibali mbele za Mungu wa mbinguni, na wanadamu wote wanasaluti kwa sababu ndani yako moto unawaka. Tusemage amen. Tuseme tena amen. Yohana anamtambulisha Yesu Mbatizaji kuwa ni wa aina ya tofauti sana. Yohana alitumia maji ambayo ni kitu cha kushika, bali Yesu alitumia kitu cha kiroho, moto mtakatifu. So kama vile Yohana alivyosimama katika mto wa Yordani na kuwabatiza watu, vivyo hivyo Yesu Kristo leo asimame katika mto wa moto akubatize wewe, akuzamishe. Ukitoka kwenye ule ubatizo umesimama ni moto kwa kwenda mbele, hakuna wa kuuzima, na mtu asikuzimishe kwa jina la Yesu. Mchungaji wangu sema amina. Moto ni nembo ya Injili. Moto ni nembo ya Injili. Moto ni alama ya mwana wa Adamu. Luka 24:49. Haya ni majina ya mfano wa picha za Ibilisi zilizolishambulia kanisa awamu tofauti tofauti. Hata leo bado anafuatilia kwako mtumishi. Hata leo shetani bado anafuatilia. Usisome tu kwa habari ya Yoeli ukasema kwamba wakati ule ukasimulia kama historia. Shetani sio wa historia, hata leo bado anafuatilia, ananyemelea. Leo unaweza ukakuta ndani ya kanisa malumbano ni kibao. Wengine wanashindwa kuyamaliza hata madhabahuni, wanapelekana mpaka kwa balozi, wanapelekana mpaka mahakamani, wanapelekana polisi. Ni wapendwa, ni wachungaji, inakuwaje? Halafu nampelekea ni mataifa 250. Na kifo cha wale 250 kilikuwa cha kutisha. Biblia inasema ardhi ikafungua kinywa, ikawameza wali hai. Kwa nini? Shetani aliwafuatilia. Watumishi, hata leo adui bado anafuatilia. Hatuna budi kuwa macho. Wachungaji tukae kama walinzi walioaminiwa, waliokabidhiwa usalama wa kondoo. Bwana Yesu atusaidie. Adui bado angali anafuatilia, lakini akutane na moto wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Bwana Yesu akuguse kwa moto wake, akuguse kwa mkono wake wenye moto, upokee moto wake ndani yako, uunguze vimelea vyote vya nguvu za giza, uchawi, majini, mizimu, magonjwa sugu, yote yateketee kwa moto wa Mungu. Hasira, wivu na kutokusamehe viteketee. Viteketee. Hasira, unakuta mtu ana hasira ndani, mtu ana wivu ndani, mtu ana hali ya kutokusamehe ndani. Yote hayo ni mashambulizi, adui anakufuatilia. Katika sala ya Bwana, kitabu gani kile? Kitabu gani? Kitabu cha Mathayo. Wanafunzi wakamwambia Bwana, utufundisha nasi kufanyaje? Kusali, kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Wakasali ile sala. Watumishi, inasemaje? Baba yetu, alafu nini? Nini? Ufalme wa Mungu uje. Hatuna muda, tungestiki hapo kwanza tukaanza kutafuta ufalme wa Mungu uje, alafu ukija inakuwaje? Okay, ufalme wako uje, alafu tuende kingine. Nini? Kifuatacho? Nini? Amekasirika. Naanza kutembea na tamba. Naanza kutembea na tamba. Na hapo nikianza kutamba natafuta mtu wa kupigana naye. Nikikosa namkuta hata mtoto tu ngwala. Pa! Mtoto, mama akitokea, we baba, mwanangu, imekuwaje na namna gani? Huyo mama namwaisha hichi kichwa. Alafu, jamani ananipiga. Akitoka mume wake anamwambia, wewe ndio nilikuwa nakutaka. Mchezo utaanza.
Na haikuwa sawa mimi kupigana na wanaume wawili watatu. Wakijikaza sana, kuna matokeo mabaya kwao, nitawavunja. Kwa nikipigana nao, baadaye unasikia, nakumbuka kwa mara ya mwisho nimepigana na wanaume 8 na wake zao. Kwa watu 16 na watoto wao. Watoto sikuhesabu walikuwa wangapi. Nimechechemaa. Nilianzisha vurugu mechi, ilikuwa saa 12:30 jioni. Nikapigana mpaka saa 2. Nikipiga unamfungia ndani, piga unamfungia ndani na mke wake, piga unamfungia ndani na mke wake. Ndiposa yule bwana anaitwa Method, namkumbuka, ni Mhaya wa Bukoba, ila alishatangulia mbele za haki. Kumbe amebana kwenye kona, amenitegea, napita na tamba, mwanaume nimeshaweza. Kumbe ana nondo, ngoja niwekele, piga nondo mpaka mkono kafa. Mpaka leo napoongea ni mlemavu wa ubavu, aka kamwisho kalibenchuka ka ubavu. Nilibaki na mkono mmoja. Nilipobaki na mkono mmoja nikamswaga tandika sana na mke wake fungia ndani. Nikabaki na tamba peke yangu. Nikichukia nimechukia. Kuja kusamehe mpaka nikulize. Na ole wako ukifanikiwa ukanipiga, unahama mtaa. Kwa nini? Nyuma nilikuwa na kikosi. Yaani nitakuhamisha tu, utaka sababu utahama. Utafunga isha virago utahama. Nini? Moyo wangu ulikuwa haujatengenezwa ukatengenezeka. Wapenzi, leo hii tumeshaokoka. Hatuna budi kubadilika. Uwe na moyo wa msamaha, achilia. Achilia. Kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 anaposema tunda la Roho ni hiyo, ni mizani yako ya kiroho mchungaji, jipime. Sasa nikachukia ile hali, hivi kwa nini mimi napigana hivi? Hivi kwa nini mimi nakuwa hivi? Siwezi nikamaliza wiki sijamliza mke wangu ndani. Lazima apigwe, lazima alie. Na jirani ataka, nikimsikia tu, yani huyo baba ina, hata kama yuko ndani, napiga mlango na muingilia humo. Unasemaje? Tunalianzisha. Sasa ukafika wakati, naomba ufike wakati sasa na wewe. Na kwenye semina hii elekezi ndio kipimo chako leo. Ilikuwaje? Nilipoichukia ile hali ya kutosamehe, ya kutoachilia. Nakumbuka najiandaa kuelekea kwenye shughuli zangu. Mimi nilikuwa mfanya biashara. Vijana wangu wameshatangulia kazini. Sasa ile asubuhi tukakorofishana na mama mke wangu. Sasa ile mama pasipo kujua kwamba mimi huwa sipigwi. Ila sasa nilipokuwa nimeokoka tukakaa muda mrefu. Siwezi kumshikashika tena, kumfinya finya. Sasa ile siku sio akajichanganyaje? Au tu liliruhusiwa hiyo kipimo changu, nijue hivi kiwango changu cha kiroho kikoje. Yule mama si akanishika. Kiki, alafu akanipigiza ukutani hivi, pi kwenye ukuta. Nikasikia mwili ukafanya chwa, kaona kama nimshtue kidogo. Unaona? Yaani ikaja nikamnyanyua hivi alafu mwepesi ni akaja sasa nikatoka nimsalimie. Unaona? Lakini nikasikia tu naambiwa tu usimpige, mwachie. Nikamsukumia kitandani namna hiyo. Nilipomsukumia kitandani nikasikia kimbia. Sasa sikuuliza kwamba nikimbie. Kilichofuata nikaanza tu mcheche, kaondoka. Nikakimbia, nikaenda mpaka barabarani kule. Sema, yani mimi namkimbia mwanamke. Alafu hivyo wanaoniona wananifikiriaje? Nikasikia tena kimbia. Sasa sikuuliza inakuwaje, nikaongeza tu tena, nikaendelea kutrot na kimbia. Nikaenda mbali. Sasa nilipofika mbali, nageuka nyuma, namuona mama anakuja, anajifunga na kanga yake. Nikasikia tena ongeza. Nikakimbia nikatokomea. Nikaenda. Sasa nilipopotea kabisa simuoni, nikaambiwa sasa umeshinda na huu ndio wokovu wa ukiroho. Nasema Kumkimbia mwanamke. Nimeenda mjini kafanya shughuli zangu, narudi jioni. Moyoni sina hasira. Lakini swali, nitaingiaje nyumbani? Atanipokeaje? Maana nilimsukuma kidogo nimsalimie kwa kichwa. Ila bahati nzuri namshukuru Mungu sikumpiga, ila nikasikia tu kimbia. Na ndio ilikuwa mara ya kwanza kukimbia ugomvi. Tena kwa mwanamke. Nilipofika, naambia wow, wow mama, Bwana asifiwe. Nikijiandaa, akileta tu za kuleta tena kama asubuhi nazianzisha. Sasa nipo msanii nikamwambia wow, nikamwambia wow. Bwana asifiwe. Amina baba, shikamoo. Aliponipa shikamoo nikasema yameisha. Maisha yakaendelea hivyo. Nimejifunza kusamehe. Nimejifunza kuachilia. Baada ya hilo tukagombea siti na mwanamke kwenye gari. Mwanamke akuta nimeshakaa. Sasa kumbe kulikuwa na mzigo wako pembeni. Ananiambia mimi nilikuwa nimeweka mzigo wangu. Nikamwambia mama, huu ni mzigo sio mtu. Mzigo weka kwenye carrier huko. Sema wewe baba, unanijibu vipi? Akanishika akaniwasha kibao pwa. Hey, nilisikia kifua kinafanya vuu. Sasa mwanamke tena ananipiga. Ukumbuke haya yanafanyika nimeokoka. Nilisikia kifua kinajaa. Sasa nikahisi kama nimsogeze kidogo. Lakini nikaambiwa hapana, si umeokoka? Wewe si unahubiri injili? Watumishi. Nikamwambia sister, hebu angalia sura hii. Ni ya kupigwa. Lini? Sasa wakati naenda kule nakoelekea, moyoni sasa naanza kuambiwa hivi, ungepigana, unagombania siti, ilikuwa ya dakika chache, uiache. Kulikoni? Kulikoni? Nikamwambia Mungu, naomba unisamee. Nataka kusema nini? Jifunze kusamehe. Jifunze kuachilia. Kusamehe ni moyo wa kimungu. Kuachilia ni moyo wa kimungu. Na wakati mwingine mengine yanakuja tu kwa makusudi ili kupimwa uwezo wako wa kumjua Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia na kukupata. Leo hii tunakosa hata mema ya kimungu kwa sababu ndani ya mioyo hatujawa tayari kusamehe. Nikusaidie, nikushauri nami kama mtumishi mwenzio, haya ninayoongea na yaishi, na yaishi. Nimeona msaada wa Bwana. Mpenzi katika Kristo, samehe, achilia makwazo yako kibao. Yesu anasema makwazo hayana budi kuja. Petro anasema hata mara ngapi? Akaambiwa hata 7 mara 70 kwa siku moja. Wewe umekosoa kwa siku moja mara ngapi? Na kushauri uwe na moyo wa msamaha. Uwe na moyo wa msamaha. Kanisa la AGGCI tuwe na moyo wa msamaha. Hata wale waliotuumiza, hata wale waliotufanya tukadhalilika, tukapata, tuwe na moyo wa msamaha. Sisi tuende na Yesu. Haleluya. Tuko na kuombea heri, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Itikiaga amen. Itikiaga amen. Nikomee hapo. Kesho hata nisipoweza kumalizia nitatoa photocopy, alafu haya yaliyosalia utaenda umalizie wewe mwenyewe, kwa sababu kesho nakusudia niguse habari ingine kabisa, niguse habari ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Au naweza nikaanza na hii, nitakapoweza kukomea ni hapo hapo. Jina la Bwana na libarikiwe. Kwa hiyo Bwana akuguse kwa mkono wake wenye moto, upokee moto ndani yako, uunguze vimelea vyote vya nguvu za giza, ushirikina, uchawi, majini, mizimu, magonjwa sugu yateketee kwa moto wa Mungu, na chochote kilichokuwa kinakufanya utengwe na Mungu kiondoke, ili wewe uwe rafiki wa Mungu. Bwana alibariki neno na Bwana atubariki sisi sote katika jina la Yesu. Amen. Amani ya Kristo iwe pamoja nanyi. Tuonane kesho kwa mazungumzo zaidi katika yale ambayo Mungu Atakuwa ametupa kibali kuyanena. Kwa kusema hivyo, Baba, nakushukuru kwa neema yako. Nimeyasema haya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ili kulifanya kanisa lisimame katika msingi wa neno lako, katika msingi wa Roho Mtakatifu, ili kila mmoja Bwana uwashe moto ndani yake, uwashe moto wa Roho Mtakatifu ndani yake, asiwe wa kushindwa, bali awe mwenye kushinda na zaidi ya kushinda, kwa jina la Yesu Kristo. Kanda hii Bwana, wachungaji hawa wewe wachungaji wenye ya neema yako juu yao, kila mmoja katika maisha yake binafsi, katika utumishi wake, kwenye familia yake na popote apitapo, watu wakuone wewe Mungu kupitia mtumishi wako. Asante, nimeomba na nimebariki wote katika jina la Yesu, tuseme amen.
Amina. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Basi kwa wakati huu naomba
Asifiwe. Naitwa Glory Michael, unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.